Bora, KTN.
Mtazamaji, macho yote sasa yanamgeukia Rais William Ruto kuelezea kwenye hotuba ya Hali ya Taifa ni hapo kesho, wakati sekta ya elimu ikihangaika chini ya msururu wa migogoro, upungufu wa rasilimali pamoja na mageuzi ambayo yamekwama. Wadau wanataka hatua thabiti badala ya kauli tamu, kuanzia mpito wa gredi ya 10 ambao unaozongwa na madeni ya vitabu hadi shinikizo la ajira za kudumu kwa walimu. Joto linaendelea kupanda na hatma ya elimu inabaki kusubiri suluhu. Ann Musungu na kina cha taarifa hii.
Hotuba ya rais kuhusu hali ya taifa inajiri wakati sekta ya elimu ikiwa imefurika na sitofahamu chungu nzima. Ingawa hotuba ya mwaka jana ilisifia mafanikio ya serikali, ilipuuza changamoto muhimu za sekta. Sasa macho yote yameelekezwa kwa rais kama hatimaye atashughulikia matatizo haya moja kwa moja au kuyapuuza tena.
Also ensured the seamless transition of learners from primary to junior secondary and domiciled grade 7, 8, and 9 in primary school, optimizing the use of existing infrastructure, ensuring the safety of young learners, and protecting parents from the high costs associated with boarding schools far away.
Miongoni mwa masuala haya ni mchakato unaotarajiwa wa mpito wa gredi ya 10 utakaoanza kutekelezwa Januari. Wachapishaji bado wanadai serikali shilingi bilioni 11.4, hali inayochelewesha usambazaji wa vitabu vya kiada.
Technical subjects.
Walimu pia wanashikilia kwa makini utekelezaji wa bima mpya ya matabibu ambao itaanza mwezi Disemba. Wakati mchakato wa mpito ukiendelea, matarajio ni makubwa kwamba mpango huu utashughulikia pengo la muda mrefu katika upatikanaji wa huduma za afya na kutoa mfumo thabiti. Suala jingine muhimu ni kuwepo kwa kandarasi za kudumu kwa walimu wa sekondari msingi ambao mikataba yao imekamilika baada ya kukamilisha muda wao.
Kiswahili.
Fedha za ufadhili wa shule pia zinabaki kuwa tatizo kubwa, huku taasisi zikimaliza mwaka wa 2025 zikipokea sehemu ndogo tu za mgao wao. Tuhuma za shule na wanafunzi hewa zikisababisha zoezi la kitaifa la ukaguzi ambalo limechukua muda mzima wa muhula wa tatu na bado halijakamilika, likiacha wasimamizi wa shule wakikasirika na bajeti zikiwa katika hali ya kutokuwa na uhakika. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo, kumbuka kesho kuanzia mwendo wa saa 2 hivi saa 3 tutakuwa moja kwa moja tukuletea tathmini mbalimbali.